Madaris, naomba wajipange pale, wale vijana wa madaris wajipange upande ule kule, lakini wale washika bango mtasimama hapa.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka al-futuha wal-munuha war-rusuh wa tawbatan nasuha wa salah al-jasad wal-qalbi war-ruh. Allahumma ya muyassir kulli asir yassir alaina kull asir fataysiru al-asir lak asir. Ya Allah ya Karim taqabbal minna bi sirri sayyidina rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya Karim taqabbal minna bi jabaruti sayyidina rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya Karim taqabbal minna bi sirri sayyidina rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya Allah ya Allah ya Allah salimna wal muslimin, salimna وأهل تنزانيا، سلمنا يا الله ورئيسنا يا الله، تقبل منا رب العالمين، وصلي اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.
Naam, kabla hujaondoka Sheikh Mnema, tafadhali, namna ulivyosafiri na mpaka sasa unarejea, unawaambia nini watu ambao pia bado wapo, lakini unaisemaje ibada hii ulioenda kuitekeleza?
Kwanza ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillah, ametupeleka salama, ameturejesha salama. Hilo ni la kwanza. Lakini pili ni kwamba ndugu zangu, ibada hii uwe kijana, vijana ninatoa mwito kwamba mjiandae mwende hija mapema, msiwe mwenda mmekongooka, hapana. Hili jingine. Na jingine, kwanza ni Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA. Nilivyokuwa nikisikia huko sivyo, yani ni raha, ni furaha, ni starehe, likiwa chini ya ndugu yetu mzee wetu al-Alim al-Allama ad-Daraka al-Fadil al-Sheikh al-Fadil Abubakar bin Zubair. Mwenyezi Mungu amlinde, Mwenyezi Mungu aumturishe mri wake, Mwenyezi Mungu ampe la kila kheri. Alisimamia vizuri na mambo yako vizuri alivyokwenda. Kwa hiyo mimi la kusema sina, kwa sababu ni furaha tu kwa baraza la BAKWATA. Mwenyezi Mungu alidumishe na alipe kheri. Jingine ni kuwatakia Waislamu wote kheri na kuitakia nchi yetu kheri na kuitakia nchi yetu amani na kumtakia mama yetu rais, Mungu amlinde, Mungu amhifadhi na Mwenyezi Mungu amuongoze na ampe umri wa kheri na ndugu zake wote wale ambao wanamsaidia katika jambo lake hili. Walkamalu lillah.
بنية القبول وقضاء كل سؤل ومأمول وصلاح الشؤون ظاهرة وباطنة، وبنية تيسير كل عسير واللطف فيما جرت به المقادير، وتفريج الهموم والغموم جامعة شاملة لكل نية صالحة التي نواها عباد الله صالحون ونواها الحاضرون والغائبون، وإلى حضرة سيدنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه. صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت يا إلهنا ولكل كرب عظيم، ففرج عنا ما نحن فيه بسر أسرار بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واهدنا سبل السلام، واجعلنا من الذين إذا أحسنوا استبشروا وإذا أساءوا استغفروا، واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اكتب السلامة على بلدنا تنزانيا وعلى رئيسها ومعاونيها برحمتك يا أرحم الراحمين ويا فوز المستغفرين. اللهم لا ترنا قبيحا بعد هذا المقام، ولا تفرق اللهم جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل مقبول ودعاء مستجابة يا رب العالمين.
اغفر اللهم لنا ولوالدينا ومشايخنا ومعلمينا ولذوي الحقوق علينا. اللهم اغفر لنا ولهم فإن مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من آمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين ويا فوز المستغفرين. اللهم لا تجعل هذا آخر عهدنا إلى بيتك الحرام ولا إلى مسجد حبيبك وقبره برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم هؤلاء عبادك اجتمعوا لأجلنا، اللهم وفقهم للحج والعمرة برحمتك يا عزيز يا غفار. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Kama mlivyotajiwa kwamba mimi ni kadhi wa mkoa wa Arusha, kwa jina naitwa Sheikh Rajabu Hassan Kiungiza. Kwa wale mnaotumia mitandao mnaliona hilo jina huko, na baadhi ya darasa zangu ukiingia YouTube utakuta pale, ukiandika Kiungiza utazikuta darasa za tafsiri ya Qur'ani na kadhalika, utazikuta humo. Ni kweli mimi ni kiongozi wa mahujaji wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania chini ya uongozi na usimamizi wa Mheshimiwa Mufti. Kiujumla mimi sitakiwi kusema lolote kuhusu hija ilikuwa vipi, kwa sababu mimi ni kiongozi. Na sababu nyingine ni kwamba lazima tuwe wa kweli tunapoandaa misafara sampuli namna hii, na hata nyinyi wenyewe mahujaji ni Watanzania ni mashahidi kwamba huwa baadhi ya Waislamu wanahofishwa kusafiri na BAKWATA, wanahofishwa, wanatiwa woga usiokuwa na sababu. Sasa mimi nikiwa kama kiongozi tena wa BAKWATA nikielezea mazuri ya BAKWATA itakuwa kama vile ninajifagilia mwenyewe na kuifagilia taasisi ambayo mimi ni sehemu ya uongozi wa taasisi hiyo. Ni vizuri kama tulivyomsikia Sheikh Mnyema hapa, Sheikh Mnyema kutoka Tanga ambaye amehiji kupitia BAKWATA alivyosema, kwa sababu yeye anayaeleza yale aliyoyaona kutoka kwetu. Sasa nyinyi ndio mtapima yale mnayoyasikia na watakaoeleza mashahidi wenyewe waliosafiri na sisi, basi ingekuwa vizuri zaidi kuliko mimi nikisema. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma barik lana fi arzaqna wa sa'ata fi amwalina wa kulla shay'in a'taytana. Allahumma jammilna bil afiyati was salama, haqiqna bitaqwa wal istiqama, wa'idhna min mujibati an-nadama, innaka samiu du'a. Allahumma iftah lana abwab al janna waftah lana abwab rizqi wa yassir lana kull asir wa sahhil lana kull ma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salama tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihi al-uqad, tanfariju bihi al-qurab, wa tuqda bihi al-hawaij, wa tunalu bihi al-ghaib, wa husnul khawatim, wa yustasqa al-ghamam bi wajhi al-karim, wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasi bi'adadi kulli ma'lum lak. Ya sarikh al-mustasqiqin, ya ghiyath al-mustaghithin, ya mufarrija kurabi makrubin, qad tara makanana wa ta'rifu halana, fala yakhfa alayka shay'un min amrina, hasbuka min su'alina ilmuka bihalina. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mola wetu mtukufu, tunakuomba, tupo katika masiku haya yaliyokuwa matukufu ya mfungo wa Dhulhijja. Mwenyezi Mungu, sisi sote tumekuja kupokelewa na ndugu zetu kutoka hija hapa, tumetoka hija. Mwenyezi Mungu, kama ulivyotughufiria sisi madhambi, basi na hao wote walikopo hapa waghufirie madhambi. Mwenyezi Mungu, kila alikuwa na shida yake hapa leo iondoke. Mwenyezi Mungu, wewe ni mbora wa kuondoa shida za watu, na mimi nakuomba kwa jaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waondolee watu wote shida zao, waghufirie madhambi yao, na mwakani wote waende Maka. Mwenyezi Mungu, aliyokosa mume apate mume, na aliyekuwa na mke mmoja apate mke wa pili na watatu na wanne. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afya. Mwenyezi Mungu, izidishie nchi yetu amani yake na utulivu wake. Mpe hekima na busara rais wetu. Mwenyezi Mungu, muondoshee hasadi, muondoshee mabalaa rais wetu na wale wasaidizi wake, na mufti wetu. Mwenyezi Mungu, mpe hekima na busara, mpe afya, muongezee umri mrefu, azidi kutulea.
Mwenyezi Mungu na wasaidizi wake wote wa BAKWATA wote awalee, pamoja na taasisi zote za Kiislamu ziwapeleka watu hija. Mwenyezi Mungu tunakuomba zilinde taasisi hizi, ziwapelekee watu hija kila mwaka kwa ufanisi mkubwa na kwa nguvu kubwa. Innaka ala kulli shay'in qadir birahmatika ya arhamar rahimin. Na kina mama pia Mwenyezi Mungu ape nguvu, wanafanya kazi ya dini kwa hali ngumu, lakini wanajitahidi. Mwenyezi Mungu, hebu watizame kwa jicho la huruma mama zetu hawa wanaishika dini yako. Hawajui wakuta wanajitahidi kuanzia mkoa mpaka taifa mpaka wilaya. Hawa wote Mwenyezi Mungu kuanzia leo, hebu wape badali, hebu watengenezee mambo yao yawe mazuri, waonekane kwamba kweli wameshika dini yako. Wewe Mwenyezi Mungu huwezi kumwangusha mtu aliyeshika dini yako. Innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, maana hizi sio nguvu zangu wala sio kwa akili yangu kwenda hija kuhiji. Hija ni wito, na waombeeni sana ndugu zangu, Mwenyezi Mungu hawaite kila Muislamu, tumewaombea sana, mwende mkaikanyage ile ardhi tukufu. Tulipofika tumesikia kama machozi, tumeenda kwa mtume wetu Muhammad tumsalimia, tumeenda kwenye Alkaaba tumesikia, tumefurahi sana kwa kweli. Tulikuwa hatujui kwenye ndoto, tulikuwa hatujui kama tunaweza tukakanyaga ile ardhi tukufu, lakini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tumekanyaga ile ardhi, alhamdulillah rabbil alamin. Mimi naombeni dua, Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Na waombea wenye Mwenyezi Mungu hawajalie Waislamu wote mlioko hapa muweze kuikanyaga ile ardhi tukufu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, bado tupo katika viwanja vya ndege vya kimataifa hapa vya Mwalimu Nyerere, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tukimpokea baraka yetu shekhe wetu Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali wa Mbwana, na nipo na Sheikh Ali Suria Alhaji, naye ametoka huko katika viwanja vikubwa kabisa, viwanja vitukufu. Sheikh, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Japo kidogo ungetuelezea kwanza habari za huko, alafu tutaendelea na mengine Sheikh.
Habari za huko nzuri, alhamdulillah. Joto lilikuwa so kali sana, lakini mimi nataka kuambieni habari tofauti kidogo. Mimi nilikuwa nimetangulia kurudi, lakini nimepata kuhiji na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania zaidi ya mara 10 tokea wakati wa Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed, wakati wa Mufti Simba, lakini mpaka amekuwa mufti mimi nimehiji naye mara nyingi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini hija hii nimeona tofauti.
Ndio.
Mufti amechangamka sana, amekuwa very active, alikuwa anakwenda physically kila mahala.
Ndio. Ndio.
Lakini pia alikuwa sisi anatuelekeza namna ya kufanya kazi kwa uweledi zaidi na namna ya kumhudumia hujaji vizuri.
Ndio.
Alhamdulillah tumepata faida nyingi sana, lakini kama mlivyoona amekuja hapa na ameomba dua. Dua yake kubwa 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 alikuwa akiomba kila mara kwa mara kwamba namna gani taifa letu litakuwa salama, litakuwa na amani, viongozi watakuwa salama na taifa na watu wote watakuwa salama.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini pia sisi kama Umoja wa Maimamu na Walimu wa Madrasa Tanzania tumesema tuje kwa wingi kumpokea Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Kama mnavyoona watu wote hapa wamevaa wako na jezi ya UMATA.
Ndio. Mata, ndio, mashallah.
Lakini pia naomba nichukue fursa hii kuwaalika, tuna kongamano la kukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu ambao tutafanya siku ya tarehe 14 mwezi wa 6 2026 mwaka huu katika ukumbi wa City Garden.
Ndio. Ndio. Mashallah. Ndio. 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 Ndio.
Tunakuombeni wote tufike pale saa 3 asubuhi mpaka saa 6 mchana.
Ndio.
Lengo na makusudio namna gani tunaingia katika mwaka mpya? Tunaingia kwa amani, tunaingia kwa upendo, lakini tunaingia hali ya kuwa tunabadilika.
Ndio.
Vile tulivyokuwa tunaacha, tunakuwa na umoja, tunakuwa na umoja, tunakuwa na upendo na tunafanya kazi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu basi.
Ndio. Tunaacha mazoea. Ndio. Ndio.
Tunakuombeni sana mkaribie.
Ndio.
Jazakumullah khair wa ahsan jaza fi darin, shukran.
Lakini Sheikh Samani, kabla hujamaliza, nina langu ambalo ungeondoka bila kukuuliza ingekuwa tofauti kidogo kuhusiana na hija. Tunaambiwa kuwa mwaka huu wamekuwa mahujaji ni wengi zaidi. Kuna mtu ameninongoneza ameniambia ni zaidi ya 4,000. Unahisi ni kwa nini labda mwaka huu wamekuwa mahujaji ni wengi zaidi?
Mwaka huu umekuwa wengi kwa sababu watu wengi sisi tuliwapitia na kuwahamasisha kwa ajili ya hija, na alhamdulillah imekuwa 4,000, lakini hata hivyo bado sisi tuna kota ya 20,000.
Ndio.
Tanzania tumepewa 20,000, lakini mpaka sasa hivi bado hatujafika hata nusu, hata robo, maana robo ni 5,000. Kwa hiyo tunataka kufanya kazi kubwa katika nchi hii sasa hivi. Tushazungumza sisi Umoja wa Maimamu na Walimu wa Madrasa Tanzania, tutahamasisha kila kona, kwa sababu imamu wetu sisi yuko mpaka chini katika kata, mpaka katika kijiji, kokote tutahamasisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tatizo Waislamu hawafahamu Wao wanafikiri kwamba haji mpaka awe bahresa, haji mpaka awe tajiri sana.
Ndio. Aha.
Hapana, hija ni yule ambaye inapofika wakati wa hija alafu ana fedha za kutosha za kuweza kwenda katika hija, basi kwake na kwa fardhi.
Ndio.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa hadithi moja kali sana kuhusu hiyo.
Ndio.
Yoyote atakayekuwa na uwezo alafu asiende kuhiji, basi asubiri kufa Yahudi au Nasara, au kama kala alayhi salatu wassalam.
Ndio.
Kwa hiyo kabla wewe Muislamu mwenzangu hujafa Yahudi na Nasara, bora changa kuanzia sasa hivi.
Ndio.
Mimi hapa mwenyewe nataka kutengeneza group ya maisha mepesi ya hija ya bei nafuu.
Ndio. Ndio.
Inshallah ukitaka kuhiji na mimi basi karibu, nitatengeneza group ya maisha mepesi. Tutakaa sisi mbali, lakini itakuwa nafuu.
Ndio. Itakuwa nafuu.
Naam, inshallah.
Ndio, lakini cha mwisho hichi cha kumalizia, kuna baadhi ya mahujaji wanasema wanatamani sana mtu ambaye anatakiwa kwenda hija aende shababi, kwa maana ya kijana. Labda nini zaidi kilichokuwa huko ambacho ukienda mzee huwezi kukifanya mpaka uwe kijana?
Sio kweli kwamba mpaka uwe kijana ndio uweze kufanya hija. Sio kweli. Hija unaweza kwenda wewe katika umri wowote, lakini kule Saudia wameweka utaratibu kwamba baada ya miaka 60 mtu haruhusiwi kwenda, hawampi visa.
Ndio. Ndio.
Lakini hata kama utakuwa wewe kijana lakini una maradhi huwezi kutembea, kuna utaratibu pale wa wheelchair wa kukuzungusha tawafu, kuna wheelchair kukupeleka Safa na Marwa, lakini vile vile kuna facilities za kuweza kuwabeba watu waliokuwa wagonjwa na walemavu.
Ndio.
Zote zipo. Jamaa amejipanga vizuri. Wewe haji, hali yote uliokuwa nayo unaweza kwenda hija.
Ndio. Nikushukuru sana.
Shukran sana.
Na bwana, tusaidiane kwenye hilo. Naomba tusogee nyuma kidogo. Tunaomba tusogee nyuma kidogo. Tunaomba tusogee nyuma kidogo. Tunaomba tusogee nyuma. Naomba tusogee nyuma kidogo. Hapa. Hapa.
Sisi kwa ajili ya
Naomba tusogee nyuma kidogo. Wana habari, tusogee nyuma kidogo. Na ndugu na jamaa, naomba tusogee nyuma. Tusogee nyuma. Tusogee nyuma. Naomba tusogee nyuma. Tunaomba tusogee nyuma kidogo. Naomba tusogee nyuma kidogo. Naomba tusogee nyuma. Naomba tusogee nyuma kidogo. Naomba tusogee nyuma. Naomba tuwape nafasi vyombo vya habari. Naomba tumpe nafasi Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Vyombo vya habari hapa haviwezi kufanya kazi.
ndo mambo ambayo sisi
Sheikh Kaka Muhammad, naomba ukae pembeni, nafasi ya mufti sasa.
Nakote Sheikh Samani.
Nawashukuru kwa mapokezi mazuri makubwa yanayothamini mahujaji waliokwenda kuhiji na yanayothamini vile vile kiongozi wenu na kwa kule kurudi salama na kwa amani katika nchi yetu ya Tanzania. Kinachofuata tufanye dua ambayo yote itakuwa ina kila mmoja atie nia yake na dhamiri yake aihudhurishe moyoni mwake kwa dua hii ambayo nitaiomba hapa kwa niaba ya mahujaji wote wa Tanzania nzima ambao leo wamehudhuria hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahim al-masakin ya salamu sallimna wal muslimin. Allahumma sahhil lana min al-khairi kulla ma nurid wa najjina min ash-sharri kulla ma nakhaf bifadlika ya latif ya latif ya latif ultuf bina fima jarat bihi al-maqadir. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba ya Rabbal Alamin, ambaye kwa ulimi wa mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyesema kwamba mwenye kuvaana na amali ya hija anampa ofa ya siku 40 akimwomba Mungu dua yake inaitikiwa. Mwenyezi Mungu wakidhie haja zao waliokuja kutupokea wote. Mwenyezi Mungu aondoshee makero yao wote waliokuja kutupokea na Waislamu wote kwa ujumla, na itengeneze nchi yetu ya Rabbal Alamin, na utupe baraka katika shughuli zetu, katika biashara zetu, katika kazi zetu, katika nyadhifa zetu na katika mambo yetu. Mwenyezi Mungu yote yajalie yawe na kheri, na kila mmoja mwenye jambo lake mpe lile jambo lake. Mwenye haja Mwenyezi Mungu mpe haja yake. Mwenye maombi Mwenyezi Mungu muitikie maombi yake. Aliye mgonjwa Mwenyezi Mungu mponeshe. Mwenye mambo mazito Mwenyezi Mungu yafanye kuwa mepesi. Na tustiri aibu zetu vile vile. Na kuomba Mwenyezi Mungu ya Rabbal Alamin. Tuna haja ya amani kuendelea katika nchi yetu. Na tuna kiu kubwa na ari kubwa ya amani kuwepo katika nchi yetu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ya Rabbal Alamin idumishe amani ya nchi yetu. Na jaalie nchi yetu iwe na baraka na masikilizano na maelewano na kheri tele ya Rabbal Alamin. Lakini tutakuomba ya Allah ya Rabbal Alamin vile vile muhifadhi na kumlinda rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye na wasaidizi wake wote pamoja na serikali anayoiongoza kwa maslaha ya taifa letu. Mwenyezi Mungu tulinde kwa ulinzi unaojua wewe, tunusuru kama ulivyowanusuru mitume yako, na tuhifadhi kama ulivyohifadhi Qur'ani, ikawa ni kitabu la yaatihi albatil min baini yadayhi wala min khalfi, hakiwezi kuharibika kitabu hiki mpaka siku ya Kiyama. Basi kwa hifadhi hiyo Mwenyezi Mungu na sisi tuhifadhi, lakini mfiche Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake wote kama ulivyoificha roho katika mwili haionekani. Mwenyezi Mungu muimarishe na uimarishe nchi yetu vile vile kama ulivyoimarisha mbingu ukaisimamisha pasi na nguzo. Na wafanyakazi wote wanaofanya kazi katika nchi hii Mwenyezi Mungu wape baraka. Na wafanyabiashara wote wanaofanya biashara katika nchi hii Mwenyezi Mungu wape baraka katika biashara zao. Na viongozi wote ambao wanatuongoza Mwenyezi Mungu wape baraka katika uongozi wao. Na sisi watu wa dini Mwenyezi Mungu tupe nguvu na taufiki ya kuweza kusimama vizuri kwa ajili ya kunusuru dini yako na kwa ajili ya kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama makhalifa wa watu wako. Mwenyezi Mungu ndio muweza juu ya kila kitu, lakini ndio mwenye kustahiki kuitikia dua zetu. Wa sallallahu wa sallim ala Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Naomba sasa mpe nafasi. Haya, mzee wa fundi mitambo,
Naam, ni Samaha Mufti. Naam, ni Samaha Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali wa Mbwana ambaye anaondoka muda huu sasa hivi hapa kuelekea makao makuu ya BAKWATA Tanzania pale Kinondoni kwa ajili ya kuendelea kuwapa watu baraka, watu mbalimbali ambao wanaenda pale kwa ajili ya kupata baraka na si kitu kingine. Ni Samaha Mufti Mkuu wa Tanzania ambapo amepokelewa kwa bashasha kubwa sana, amepokelewa kwa bashasha nzuri, bashasha kubwa sana.